Kadri unavyozidi kumfahamu Mungu, kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu, maana yake ni kwamba wewe kigezo namba moja kulijua neno.
Amen.
Hauwezi ukamjua Mungu kama haujalijua neno. Mungu anajulikana ndani ya neno, sio ndoto, sio maono. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Narudia tena, sio ndoto wala sio maono. Hata kama utaota ndoto, utaonyeshwa mambo ya mbele. Kama haujui neno, hauwezi ukamjua Mungu. Hata watu ambao hawajaokoka, anaweza akaota mambo ya mbele na yakatokea na hajaokoka, lakini ameota. Lakini kuota kwake hakumfanyi kumjua Mungu. Hata wachawi, waganga wa kienyeji wanaweza wakamulika mambo ya mbele na yakaonekana, lakini kuyaona mambo ya mbele haina maana kwamba wanamjua Mungu. Kiwango cha kumjua Mungu kinategemea kiwango ambacho unalijua neno la Mungu.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu
Ili uwe na amani, ndivyo
ndivyo mema yatakavyokujia.
yatakavyo.
Zungumza kwa ajili yako, sema nimjue sana Mungu ili niwe na amani, ndipo mema yatakaponijia.
nimjue sana ili niwe na yatakaponijia.
Kuna kiwango cha kumjua Mungu kisipofika, mema hayawezi kuvutwa hata kwa maombi. Kumbe unapomjua Mungu kuna nguvu ya mema inakuja kwenye maisha yako. Mungu nimekuambia tunamjua kwa neno, kwa sababu Mungu ni neno. Kwa hiyo kuna kiwango usipofika cha kumwelewa Mungu, kuna kiwango usipofika cha kulielewa neno ambaye ndiye Mungu mwenyewe, kuna amani hautaipata kwenye maisha yako. Kuna mema hayatakuja kwenye maisha yako. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa unaomba amani, kumbe Mungu anachohitaji ili uipate amani ya moja kwa moja ni umjue yeye. Ukishamjua yeye inatosha kabisa ukawa na amani. Kwa nini utakuwa na amani?
Amen.
Kwa sababu utakuwa unajua kile alichokisema Bwana kwenye neno lake, hicho ni cha kwangu na ninakipokea.
Amen.
Huko ndiko kujua neno, huko ndiko kumjua Mungu. Manake Ayubu anaifunua siri. Kwa nini wakati anapita kwenye majaribu alikuwa na uwezo wa kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa? Kwa nini wakati amepoteza watoto? Kwa nini wakati hana kitu? Kwa nini wakati hana mali, amepoteza tumaini la maisha, marafiki wanamwambia mkufuru Mungu ufe, lakini anasema hivi, yanipate mema tu, yasinipate mabaya, mimi ni nani? Hicho kilikuwa ni kiwango kinachodhihirisha kwamba pamoja na mambo anayopitia, pamoja na magumu anayoyaona, lakini ndani yake ana amani. Kwa nini ana amani? Kwa sababu anamjua Mungu.
Amen.
Yawezekana Ayubu kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, ni lazima alikuwa ni mtu anayefuatilia neno.
Amen.
Yawezekana Ayubu alijua ili niupate utukufu, ili niipate heshima, ili niende mahali ambako Mungu ananipeleka. Yawezekana Ayubu alijua kabisa ya kwamba inanipasa nimwamini Bwana kupitia neno lake na nitapata matokeo ya maisha yangu.
Amen.
Maana yake hakuna matokeo kwenye maisha yako hata ungeliomba bila kulala, hata ungeliomba kwa siku nyingi, kuna vitu havitavutwa kwa maombi. Kuna vitu vitakujia kwa sababu kuna kiwango cha neno kimeingia ndani yako. Ninapozungumza kiwango cha neno, labda unielewe namna hii. Kwa mfano huu, mwanamke na mwanaume wakioana kwenye ndoa takatifu, tunasema hawa watu hawajakutana kimwili. Hiyo ndo ndoa takatifu. Mnanielewa eh?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Ninazungumza ndoa takatifu, hawajakutana kimwili.
Manake sasa wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawajuani. Wakiingia ndani ya ndoa wakishajuana, kwa maana ya kukutana kimwili, kuna badiliko litatokea. Utaanza kuona kuna mtu anaanza kutema mate, si ndio? Na kuna mtu alitema mate, si unaona? Naona utaanza kuona. Utaanza kuona kuna mtu alikuwa amekaa na shepu yake nzuri tu, labda imekaa namna hii, imekaa hivi. Utaanza kuona kuna tumbo linaota linaongezeka. Wamejuana. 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 Nisikilize mfano kwa makini uelewe, usije kaishia kwenye kucheka.
Amen.
Manake kabla hawa hawajajuana kuna badiliko alikotokea. Lakini walipojuana kuna badiliko lilitokea kwa sababu wamejuana. Sasa na neno na yeye yupo hivyo hivyo. Neno akishakutana na mtu, neno likiingia kwa mtu ambaye ni Mungu, kuna badiliko linatokea kwa sababu yule mtu ameishajuana na nani? Na Mungu. Na ndio maana Sauli alipokutana na Mungu, Yesu alipoingia ndani yake, Sauli hakuendelea kuwa muuaji, alibadilika tukaanza kumuita Mtume Paulo. Kwa nini? Amekutana na neno.
Amen.
Ndio maana inafika mahali Paulo anasema hivi, sio mimi tena ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa sababu kuna kiwango cha neno alishiba, afu kikamwambia haya maisha hautaenda peke yako, unaenda ukiwa na Mungu. Kwa alianza kutembea kwa ujasiri kwa sababu anajua kwamba nimejaza neno, nimemjaza Mungu kwenye maisha yangu.
Amen.
Wengi wana mashaka na maombi, wana mashaka na maisha, wana mashaka na wachawi, wana mashaka na nguvu za giza, wana mashaka na magonjwa, wana mashaka na fulani kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya afya. Kinacholeta mashaka ni kwa sababu hawajapata kiwango cha neno kinachosababisha wawe na amani.